Kuhusiana na kifo cha Ivy Wangeci aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi. Ivy aliuawa kwa kupigwa shoka na Naftali Kinuthia Aprili tarehe 9 mwaka 2019.
Aprili 9 mwaka 2019 imebaki kumbukumbu kwa familia ya Ivy Wangeci aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi aliyetendewa unyama kwa kupigwa shoka na Naftali Githinji hadi kifo chake. Kwa mujibu wa mashahidi wawili wakuu, walieleza koti kuu ya Eldoret kwamba walishuhudia Naftali akimuua Ivy kwa kumpiga shoka mchana peupe. Daktari Andrew Koinange waliyesoma na Ivy alieleza kwamba walishinda na mwenda zake siku ile na kwamba alikuwa amegundua jinsi Naftali alivyomfuata kabla ya kutoa shoka na kumvamia. Koinange alieleza kuwa alishuhudia Ivy akianguka baada ya kugongwa na katili huyo aliyefululiza kwa kumpiga shoka Ivy kichwani hadi akafariki.
There was 18 centimeters long.
Shahidi wa pili Jackson Ngetich alieleza koti kuwa alishuhudia Naftali akitekeleza kitendo hiki alipokuwa akitoka hospitalini kupata ushauri wa daktari.
Did not know of anyone that she was engaged to.
Winfred King'ori, mama yake Ivy, alieleza japokuwa Naftali na Ivy walisoma shule moja ya msingi toka mwaka 1998 hadi mwaka 2003, hawakuwahi kuwa wapenzi kama Naftali alivyokuwa, amesema.
By two people in her life. That is the mother.
Kati ya mashahidi wengine waliotoa ushahidi ni Daktari Benson Macharia ambaye ni mtaalamu wa magonjwa katika hospitali ya MTRH.
PM. Other witnesses are said to be lengthy. None is likely to be processed within the remaining minutes.
Wakili wa familia ya Ivy, Kiroko Ndegwa, ameisifu koti kwa kuwasikiza zaidi ya mashahidi watano kwa siku moja.
I would also like to take the opportunity to thank both the investigative agencies and the Office of the Director of Public Prosecutions. I know there has been a lot of bile against those two.
Wakati huo huo, hakimu Githinji alieleza pande zote mbili kuwa hangeruhusu kesi hiyo kuahirishwa hadi mashahidi wote wasikilizwe. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Mali ya thamani ya maelfu ya pesa imeharibiwa baada ya moto.